Mtazamaji wa Africa Moja TV, huwa nakutana na swali, watu huwa wananiuliza, DrGreyson Babishomba, nini hasa sababu ya magonjwa? Kwa nini watu wanaumwa? Kwa nini Mungu ameumba watu na watu wanaumwa, wanateseka na magonjwa, wengine hawana yale matibabu, kwani au wengine wana magonjwa ambayo hayatibiki? Jibu huwa ni moja, kwamba kila ugonjwa ambao mtu anao unasababishwa na ujinga. Yaani ugonjwa wote ule ambao unamsumbua mtu ni kwa sababu ya ujinga tu. Waga naeleza katika makala zangu mbalimbali kuhusu ulaji wa vitu asilia. Mfano, watu wengi sana waga wanatumia sana hizi nani soda. Soda kwa mataifa ya Marekani, kwa mfano Marekani. Kuna baadhi ya miji Marekani, nafikiri Marekani yote hadi sasa hivi wamepiga marufuku matumizi ya soda kwa watoto wote wenye umri chini ya miaka 12. Yaani watoto wote ambao wana umri chini ya miaka 12 hawatumii soda kabisa. Kuna mataifa kama Uingereza, mataifa kama Ufaransa na baadhi ya miji ya Marekani wamepiga marufuku kabisa matumizi ya soda. Kwa sababu soda pamoja na madhara yake mengine, waga ina kitu ambacho kinaitwa kwenye kora mle, waga kuna kitu kinaitwa kafeini, ambayo hiyo kafeini waga inasababisha uraibu. Yaani mtu anayekunywa soda au hizi energy drink, yaani vinywaji vya kuongeza nguvu hivi, waga anatokea huyo mtu anakuwa mtumwa wa vinywaji hivyo. Kwa hiyo ukishaanza kunywa hivyo vinywaji, unajikuta unaanza kunywa, unaanza kutumia hivyo vitu na unakuwa teja kabisa wa hivyo vitu kama soda. Kwa hiyo baadhi ya mataifa ya wenzetu ambao hao ndio wanaotengeneza hivi visoda, wao kwanza havitumii. Na ndio maana hata hadi leo hawajawahi kuweka wazi nini kemikali gani zinazotumika au madini gani yanayotumika kwenye utengenezaji wa hizo soda. Wako wanaficha. Hadi leo hakuna mtu anayejua nini kinatumika kutengeneza hizo soda. Lakini wao hivyo vinywaji hawavitumii. Sisi tunauziwa sisi wa Afrika. Na hivi ndio vinasababisha matatizo ya ugonjwa wa moyo, matatizo ya figo, matatizo ya ini. Siku hizi kumeibuka tatizo hili la wanawake wengi kujifungua kwa operation. Chanzo ni hivi. Kwa mfano, mtu mwanamke anaposhindwa kujifungua kwa operation, ataambiwa tu mtoto ni mkubwa kuliko njia ya uzazi, kuliko njia ya mtoto kutokea. Au utaambiwa njia ni ndogo kuliko ukubwa wa mtoto. Au utaambiwa njia imekataa kufunguka. Au mama huyu ameshindwa kusukuma mtoto. Kwa nini inatokea haya? Haya yote ni matokeo ya tatizo. Sasa kwa nini kisababishi cha haya yote kutokea? Jibu ni kwamba ulaji usiofaa. Waka naeleza kwa mfano matumizi ya kuku wa kisasa. Hawa kuku wa kisasa. Hawa kuku wa kisasa, hawa ni kuku ambao wametengenezwa maabara. Na katika kuwatengeneza wale, mfumo wao wa ukuaji umefupishwa. Kwa sababu ni kuku ambao wanakuwa kinyume na utaratibu. Kwa hiyo ni kuku ambao wanakuwa kwa muda mfupi. Kwa hiyo umetengenezwa maabara, mfumo wao wa ukuaji umefupishwa, wanakuwa ndani ya kipindi kifupi. Sasa wale kuku, na kwa vile mfumo wao wa asili umerekebishwa, basi wanakuwa wanakuzwa kwa madawa mbalimbali ili wapate kukua, ili wakabiliane na mazingira, wapate kuhimili magonjwa. Sasa kwa mfano wale kuku waga ni kuku nasema kuku wa mazingaombwe, yaani ni kuku ambao sio kuku, ni kuku wa kutengeneza. Sasa mtu anayekuwa anatumia wale kuku, anabadilika, kwa sababu mwili wa binadamu unahitaji vitu asili ili upate kujiendesha na kujitengeneza na kutengeneza kinga mwili. Yaani inabidi mtu ale kwa Mungu alivyoitengeneza dunia, mwili wa binadamu inabidi ule vitu asilia, ule vitu vya asili, ili hivyo vitu viujenge mwili wako kukabiliana na mazingira na hali mbalimbali. Sasa wanapokuwa wanakula hawa kuku wa kisasa hawa, yale madawa ambayo wamewekwa ili wakue haraka au ili wasipate na magonjwa, yale yanabadilika na ingia katika mwili wako. Kwa maana sasa hivi unaweza kukuta akili nyingi za watu siku hizi haziko sawa. Yaani siku hizi watu wengi sana, huo unaweza kusema natukana, lakini ndio uhalisia. Watu wengi sasa hivi akili zao haziko sawa. Sasa hivi watu uelewa ni mdogo, watu sasa hivi wana akili ndogo. Tofauti na watu wazee wa zamani ambao akili zao na sasa hivi tofauti. Kwa sababu gani? Unapokuwa unakula hawa kuku, vile ambavyo zile nani au kuku kama nimesema ni kuku wa maabara, vile vitu ambavyo vipo ndani ya wale kuku vinaingia ndani yako. Kwa sababu huu mwili unajengwa na vyakula unavyokula. Yaani jinsi wewe ulivyo au unavyoonekana, muonekano wako ni matokeo ya unachokula wewe. Kwa hiyo unapokuwa unakula hawa kuku wa mazingaombwe hawa, wanapoingia ndani yako, kama wale ambavyo wale hawa kuku sio kuku wa asili, basi unakiwala na wenyewe wanakugeuza na wewe pia unakuwa sio mtu wa asili. Kwa maana sasa hivi unakuta mtu siku hizi matendo ya ajabu ajabu yanaongezeka.
Mara huyu kamua huyu, huyu kamchoma huyu, matokeo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo sasa niombe wizara yetu ya afya na jeshi la polisi kwa ujumla, wakati tunakabiliana na haya matukio ya ongezeko ya uhalifu, watu kuuana, watu kuua wenzao, tuangalie nini chanzo. Chanzo ni hivi vyakula tunavyokula vya asili, ambavyo hivi vyakula sio vya asili, ukivila vinageuza utu wako. Unakuwa yani mfumo wako wa ubinadamu unabadilika, na unakuwa na mfumo kama wale kuku. Kwa maana unaweza kukuta mtu anafanya matukio ya ajabu ajabu, watu wanafanya vitendo vya ajabu ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya vile vyakula unavyokula. Kwa hiyo niombe. Na jambo lingine, mtu waka anauliza swali. Kuna rafiki yangu mmoja kuniuliza, anauliza dokta, unasema tusile chipsi na viazi vile vyatengenezwa ni vya asili, vyatoka ardhini. Sasa kwa nini unatuambia tusile chips wakati hakuna chips zinazotengenezwa? Zile chips ni mazao ambayo ni ya asili. Iko hivi, viazi kama viazi vyenyewe havina madhara. Chenye madhara ni yale mafuta. Kwa sababu kiazi kikishakaangwa waga hakiwezi kukauka, yale mafuta yakaisha. Kwa hiyo lazima kitabaki na mafuta. Unaona? Na kitu kingine, yale mafuta ambayo wako wanatumia hao watu kaangia hizo chipsi, waga hayamwagwi. Unakuta ni yale yale wiki, wiki mbili, mwezi. Kwa hiyo unakuta yale mafuta baada ya kuwa mafuta sasa yanageuka na kuwa sumu. Kwa hiyo ukiyatumia lazima itakuletea shida kwenye afya yako. Unaona? Sasa mtu anaweza kaiuliza, dokta, tufanye nini ili tuwe na afya njema? Ili uwe na afya njema, nikushauri, ukiwa upo mkoa, kwa mfano upo mkoa wa Mbeya, tumia vyakula vinavyopatikana katika mkoa huo. Upo mkoa wa Shinyanga, Mungu kwa namna Mungu ambavyo ameumba watu kukabiliana na mazingira. Yaani vyakula au mazao yanayopatikana katika eneo lako ndiyo yanayokufanya wewe uwe na afya njema. Sasa kwa nini watu wanapenda hivi vyakula ambavyo vinaathiri miili yetu? Cha kwanza, duniani kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao wanaishi ili wale na kuna watu wanaokula ili waishi. Wale ambao wanaishi ili wale, wale wako wanakula chochote kile yani. Kwa sababu mtu anakula chakula kwa sababu ya njaa au utamu wake au sababu ya mvuto wake. Sasa wale watu ambao wanaishi ili wale waga waangalii hiki kitu anachokula hiki kina faida kwenye mwili wake, kinamuongezea nini kwenye mwili wake, au kitampa manufaa gani? Yeye anachoangalia, anaangalia utamu wake na anaangalia mvuto wake, basi na njaa yake, basi anakula. Huyo ni mtu ambaye anaishi ili ale. Lakini mtu ambaye anakula ili aishi, huyo mtu kabla ya kula chakula kwanza anaangalia hiki chakula kina nini na nini, kimetengenezwa wapi. Mfano wa hivi vyakula vingine hivi, waga na shauri mtu afanye nini ili awe na afya njema. Kama ili uwe na afya njema, mwili wako huu unahitaji vitu vya asili ili upate kutengeneza kinga. Kula vitu ambavyo havijapita kiwandani. Kwa mfano soda. Soda ile haikuongezei kitu ndani ya mwili wako. Soda ile imetengenezwa kwa vitu kama vitatu tu. Mle kuna maji, kuna sukari na madawa, makemikali. Na hizi juisi, tunaambiwa juisi za matunda, yale wala sio matunda asilia. Zile ni kemikali tu zimechanganywa ukapata ikatokea ladha ya matunda, lakini hivi vitu ambavyo kwenye mwili wako havina faida yoyote zaidi ya sukari, zaidi ya kuharibu figo, kuharibu ini na matatizo mengine kama hayo. Kwa hiyo ili ujikomboe, hebu epuka kula vitu ambavyo vimetoka kiwandani. Epuka kula bidhaa zilizokobolewa. Epuka matumizi haya hawa kuku, mbuzi, hawa wa kisasa au nyama zao ambazo zimetoka viwandani. Epuka hizo mambo. Kitu kingine, uwe na afya njema, penda kutumia chumvi ya mawe. Ile chumvi ya mawe ile haijapita kiwandani. Ile imetoka, ile imetolewa baharini. Ile imetolewa baharini ikapelekwa kwenye kiroba sokoni. Tofauti na hizi chumvi za viwandani ambazo ni chumvi za unga. Wewe mwenyewe waza kwa akili yako tu kwamba chumvi ikiwa, angalia chumvi ya mawe inavyofanana na chumvi ya unga inavyofanana. Sasa jiulize, chumvi ya unga inavyofanana kwa maana ya rangi yake, weupe wake na inavyoonekana. Sasa jiulize nini na nini kinafanyika hadi chumvi inakuwa na inafanana vile, inabadilika kiasi hiki. Kwa hiyo pale kuna vitu vingi sana vinapotea. Kuna madini ya muhimu sana unapoteza. Mfano wako unaambiwa kwamba usitumie chumvi nyingi na madhara. Inaharibu figo, inaharibu ini, italeta matatizo.
Lakini chumvi ambayo ina madhara ni chumvi ya unga, chumvi hizi za viwandani. Lakini mtu anayekula chumvi ya mawe, ile ni njema kwa afya yako. Sasa cha kufanya kama wewe upendi chumvi, unasema ile chumvi labda kwenye matumizi inakusumbua, chukua chumvi ya mawe ile, saga mwenyewe nyumbani, utakuwa na afya njema. Achana na bidhaa za viwandani. Yaani mtu anayependa sana kutumia hizi bidhaa za viwandani, kama nilivyosema awali, zinakufanya unakuwa mraibu, unakuwa teja wa hivyo vitu. Kwa hiyo utajikuta wewe kwenye ulaji wako uangalii kitu hiki kinaniongezea nini kwenye mwili wako, bado unaangalia ladha na utamu. Wewe ni mtu ambaye unakula ili unaishi ili ule. Hii itakusababishia matatizo mbeleni. Kwa hiyo jambo lingine la msingi, watu kwa mfano huko mkoa wa Mbeya, penda sana kula vyakula vilivyopo katika mkoa wako huu wa Mbeya. Huko Bukoba, kula vyakula vinavyopatikana Bukoba, kwa sababu Mungu alivyomtengeneza mwanadamu, vile vyakula vinavyopatikana katika mkoa wako ndivyo vinafaa kwa ajili ya afya yako kutokana na mazingira ya pale. Huko mkoa ambao wanalima machungwa, kula machungwa yale ndio yanayofaa kwa ajili ya mwili wako. Na ni vizuri sana ukijizoesha kula matunda kuliko kunywa juisi, kwa sababu matunda yatakuwa yana sukari halisia, ambayo ile sukari ambayo ipo kwenye matunda, unapokula yale matunda yanaenda kuondoa sukari ambayo inadhuru mwili wako katika damu, ambayo inaitwa glucose. Sukari ambayo inadhuru mwili wako ni sukari ambayo ni glucose. Lakini asikudanganye mtu wala asikudanganye mtu, kwa sababu waka nasikia wanasema kwamba wagonjwa wa kisukari wasile matunda, wasile matunda, wasile asali, wasile vitu vitamu vitamu, wasile miwa. Hiyo jambo sio kweli, kwa sababu matunda yana sukari halisi, sukari asili, ambapo kila matunda yale ambayo yana sukari asili inaitwa fructose, ile sukari inaenda kuondoa sukari yenye madhara katika mwili wako ambayo inaitwa glucose. Ukila matunda yanaenda kuondoa ile sukari ambayo inadhuru mwili wako. Ndio mimi huwa nawashauri, penda sana kula matunda, penda sana kula mboga mboga. Achana na hizi. Unajua haya watu wengi sana wao wanapuuzia. Mfano, ukiingia kwa mfano sehemu ya heshima, iwe kanisani, iwe msikitini au sehemu yote na heshima, ukiingia na sigara utaonekana wewe huna maadili, utaonekana wewe ni mtu mwovu, utaonekana wewe ni shetani. Lakini soda ina madhara kuliko sigara. Lakini ukienda sehemu na soda watu hawashtuki. Ukienda sehemu na juisi ya kiwandani watu hawashtuki. Lakini ukiingia na sigara watu kila mtu anakuangalia. Lakini soda ina madhara kuliko sigara. Hizi juisi za viwandani zinaathiri mwili wako kuliko sigara. Ingawa zinasema sigara ni nzuri, sigara nayo ina madhara yake kama kansa. Lakini sasa madhara yanayotokana na vinywaji hivi ni makubwa kuliko ya sigara. Watu wengi wako wanapuuzia sana madhara ya hivi vitu. Kwa sababu gani? Madhara waga ni ya polepole, waga ni ya taratibu taratibu, waga hayaji moja kwa moja. Kwa hiyo ndio maana watu wengi waga wanapuuzia, lakini madhara yake, matokeo yake mbeleni ni makubwa sana. Kwa hiyo kwa kuwa matokeo yake waga sio ya haraka haraka, au yale madhara ya hivyo vitu waga yatokei kwa mara moja haraka haraka, watu wengi sana waga wanapuuzia. Sasa sisi wenyewe kama Waafrika tuifikirie wenyewe. Sisi huku mtoto wa miaka 2, mwaka mmoja, miezi 5 anapewa soda. Lakini sisi kwa wenzetu kule, hao wenyewe wenye kutengeneza hizo juisi zao Marekani sasa hivi kama nilivyosema, mtoto chini ya miaka 12 haruhusiwi kutumia soda, hairuhusiwi. Nchi kama Uingereza, nchi kama Ufaransa na baadhi ya miji ya Marekani ni marufuku mtu yote kutumia soda, wamefungia matumizi ya hivi vitu. Lakini sisi wa Afrika ndio tunaoletewa. Kwa hiyo nadhani Afrika tufunguke sana. Tusifikiri labda hivi vitu. Kwanza mtu anayekunywa hivi vitu ndani ya mwili wako havikuongezei chochote kile. Kama nilivyosema, soda moja ina sukari kuanzia vijiko 6 hadi 9. Soda hii moja. Sasa wewe chukua kikombe kimoja alafu weka vijiko 6 vya sukari, uone ladha yake itakuwaje. Kwa hiyo mama watu wengi sana wanaumwa magonjwa ya kutisha, magonjwa kama kisukari. Kwa sababu gani? Mtindo wa maisha wanaoishi. Kwa hiyo hatufaa tubadilike ndugu zangu. Tubadilike, tubadilike, tubadilike. Mwisho wa siku tutaangamia. Kwa sababu unakuwa unapuuzia haya madhara, lakini mbeleni utakuja kuteseka. Hizi soda kuna kitu kinaitwa kora. Hiyo kora kama nimesema ni madawa ya kulevya ya kafeini. Ukitumia ile inakufanya unakuwa teja, unakuwa teja. Mtu ambaye amezoea sana kutumia hizi soda ni ngumu kuacha.
Anapenda anakuwa anasikia kiu, anasikia hamu. Lakini sasa huwezi kusikia watu wanaongelea madhara yake kwa sababu ya wamiliki wa hivyo vitu ni watu wakubwa. Na asikudanganye mtu, viwanda vyote hivi vya madawa, hii yote ni biashara ya watu. Ni biashara ya watu. Hivi unaona hivi viwanda, sisi Afrika tuna changamoto moja. Anayetuambia kuhusu ugonjwa ndiye anayetufundisha jinsi ya kuupima, ndiye anayetufundisha jinsi ya kuishi nao, na ndiye anayetutengenezea dawa na kutuuzia hizo dawa. Tukumbuke ndugu zangu, hivi viwanda wanaovijenga ni wafanya biashara. Hata kama ungekuwa ni wewe, sikubali kiwanda chako kifungwe. Kwa hiyo hivi ni biashara. Kwa hiyo wanapokuwa wanatuletea hivi vitu, hivi vinywaji, vitu ambavyo vinadhuru mwili wetu, hawezi kusema madhara yake, kwa sababu mkishajua madhara yake mkaviepuka, mkawa na afya njema, watakosa wateja. Mambo ya kumwomba Mungu atusaidie sana mambo haya, kwa mfano ya ajali. Lakini haya mambo ya magonjwa haya ni kwa sababu ya ujinga wetu. Tukibadilika tutakuwa na afya njema, tutakuwa na maisha mazuri, na tutaishi miaka mingi sana bila kusumbuliwa na magonjwa. Mfano, baba zangu wanasumbuka na matatizo yale ya nguvu za kiume. Lakini chanzo kikubwa ni hivi vyakula, ulaji wa vyakula visivyofaa. Unakula haya vyakula mfano yenye mafuta mafuta au yenye sukari sukari, inaenda kuziba mishipa yako. Kumbuka mwanaume ili afanye kazi vizuri inahitaji viungo vyake, damu iwepo, damu ijae ya kutosha. Sasa kama mishipa imeziba, damu haipiti, utafanyaje sasa hapo? Matatizo ndipo yanapoanzia. Na ni changamoto sana. Lakini niombe sana serikali yetu wajitahidi kutuelimisha na wawekee masharti yao wanaotengeneza vinywaji hivi. Waorodheshe pale kwenye vinywaji vyao mle kuna nini na nini na madhara yake ni nini. Sio wanatugeuza sisi mitaji yao, afu afya zetu zinaathirika. Sasa hivi Watanzania, kila Watanzania sasa hivi kutana na Watanzania 10, 7 ni wagonjwa. Wewe kutana watu 10 sasa hivi 7 wanaumwa. Kwa nini? Sababu ya mtindo wa maisha, ulaji wa vitu visivyofaa. Ni tatizo kubwa kwa kweli, lakini ndio maana sasa hivi nimekuja na kitu kinaitwa Safisha Afrika. Hii Safisha Afrika ni kusaidia kusaidia Watanzania wenzangu au Afrika wenzangu kukabiliana na magonjwa mbalimbali ukiwa hapo hapo nyumbani. Mwisho, usipende kula vitu kwa sababu vitakuvutia kwenye macho yako, au usipende kula vitu kwa sababu vina ladha katika kinywa chako. Hapana. Unapotaka kula kitu, jiulize hiki kitu nikila kinanipa kina manufaa gani ndani ya mwili wangu? Kitaniongezea nini? Kwa sababu kama ambavyo ukiwa unasoma mwanafunzi unakuwa na maono. Kwa hiyo hata ukiwa na chakula, kula chakula kwa maono kwamba je, baada ya kula hiki chakula hiki matokeo yake ni nini? Kwa hiyo usile chakula kwa sababu ni kitamu mdomoni au kwa sababu kinavutia kwenye macho yako. Hapana. Kula chakula kwa sababu unajua hiki chakula napokula kinaniongezea kitu fulani ndani yangu. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa salama, utakuwa na afya njema. Pia kula vitu asilia. Achana kula hivi vitu vya viwandani kuvipata kwa sababu ya utamu wake. Hapana. Sukari, ng'ombea soda watu wanazipenda kwa sababu ya sukari ambayo iko mle ndani. Kwa sababu kama unapenda vitu vitamu, lamba asali. Vitu vitamu mbona vingi sana ambavyo tena vina afya, vina msaada katika mwili wako. Unapenda vitu vitamu, lamba asali. Napenda kwa mfano mtu anapenda sana pipi. Chukua mdarasini wa unga, changanya na asali. Lamba, mbona ni zaidi ya pipi na ni kitu ambacho kinakusaidia ndani ya mwili wako. Kwa hiyo tukifanya hayo tutakuwa na afya njema, tutaishi vizuri na tutaacha sisi kuwa mtaji wa wale viwanda. Viwanda vyao vitafungwa, sisi ndio wateja wakuu wa madawa yao. Sasa sisi tukiacha hivyo vitu tukaanza kuishi kwa utaratibu ambao Mungu ametuwekea. Ndio maana Mungu akasemaje? Sisi tunaangamia kwa kukosa maarifa. Na ndio maana katika Wakristo kuna andiko linasema hivi, Mungu hapendi kumtesa mwanadamu. Lakini kwa nini watu wanateseka? Kwa nini? Watu wanateseka na magonjwa. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga. Mtu anamwambia kabisa, bwana hiki kitu usile. Anakuambia ah. Mtu mwingine akamwambia bwana hawa kuku wa kisasa hawa sio salama kwa mwili wako. Anasema ah. Wewe bwana ah. Mimi namwacha, lakini baadaye matokeo yake ni mabaya mbeleni. Ndio maana hivyo wanawake anaenda kujifungua kwa operation. Kwa sababu gani? Unakuta anashindwa kusugua mtoto kwa sababu gani? Vile hakuna anavyokula havimpi nguvu, haviupi nguvu mwili wake. Vile unavyoonekana ni matokeo ya kile unachokula.